Kwa taarifa hiyo mtazamaji, tukisonga mbele, serikali ya kitaifa imezindua rasmi mpango wa usaidizi wa biashara yenye thamani ya shilingi bilioni 5 chini ya mpango wa Nyota, hatua inayolenga kupanua fursa za ujasiriamali na kuwawezesha vijana kiuchumi kote nchini.
Uzinduzi huu, mtazamaji, umefanyika katika uwanja wa michezo wa Mumias katika kaunti ya Kakamega.
Mwanahabari Frido Kachi na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa kina.
Mpango wa Nyota unaendelea kuwa mwanga wa matumaini kwa vijana wengi wanaotafuta kuanzisha na kukuza biashara. Kupitia mpango huu, vijana 70 1450 kwenye wadi watapata shilingi 50,000 kila mmoja kulingana na Rais William Ruto.
Ndio tukakubaliana we are going to design a program that is going to bring inclusivity and equity so that every part of Kenya participates in this program.
Katika eneo la Magharibi, serikali za kaunti za Busia, Kakamega, Vihiga na Bungoma zimetangaza msamaha wa miaka 2 wa ada za leseni za biashara kwa wanufaika wa mpango huu. Hatua hii inalenga kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara kwa vijana. Kupitia mifumo ya kidijitali katika eneo la Magharibi, jumla ya vijana 12,155 wameanza kupokea awamu ya kwanza ya mpango huo.
Tuna mpango kushirikiana na Council of Governors tuwe na policies za kutosha katika kila county ambayo itasaidia hao vijana kuendeleza business yao.
Zaidi ya hilo, serikali za kaunti zimeahidi kuwapa vijana upatikanaji wa fedha za biashara za kaunti, nafasi katika masoko pamoja na fursa za kushindania zabuni.
Tayari kuna kiwanda tunatengeneza kule inaitwa County Aggregation Park. Na hiyo maana yake kubwa ni kwamba vile World Bank walikuwa wanasema hapa kwamba vijana wetu wanafaa waekwe pamoja kwa hii waweze kupata soko.
Matumaini kwamba mpango wa Nyota utakuza kizazi cha vijana wabunifu, jasiri na wenye uwezo wa kubadilisha uchumi wa jamii zao. Frida Okachi, NTV.
Asante Frida.